Note Mbuzi, Mbuzi Mambote Josué.
Ni hali isiyoweza kutafsirika inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndivyo ambavyo unaweza kusema kufuatia kuwepo kwa upande wa familia nyingine zikifurahia huku wengine wakiomboleza. Ni kufuatia kile ambacho kimefanywa au uamuzi ambao umefikiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia maagizo na usimamizi mkali wa waziri wa sasa wa sheria anayejulikana kwa jina la Constant Mutamba kuanza kutekeleza kwa hukumu ya kifo kwa kila anayehusika na matukio ya mauaji au wizi wa kutumia silaha kwa kupora, maarufu kwa genge hili la vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 wanaotambulika kama Kuluna. Vijana hawa wamekuwa tishio huko katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa na maeneo ya jirani, kwani matukio yao yamekuwa ni ya kikatili, mauaji, wizi, uporaji, ubakaji na hata utekaji.
Ceux qu'on a enlevé pour que nalongola.
La dame Itinia. Itinia. Itinia.
Itia Longo.
Remplacer na Mutombo Mabi.
Sexe féminin.
Mais bato ti okomi na dernier mi-temps ozodiscute kaka, nayebi te. Le suivant.
Bandade. Yo, kita se.
Chilomboji.
Yo.
Kabamba. Nani?
Wana nani? Kusana bo.
Ngombo.
Kita banda na se. Banda simana.
Kiangani Kongolo.
Bolokotela basani na ngai, eza ya ngai, eza ya bino te, eza ya ngai.
Mambuya Nzuzi.
Lokola ozobundisa leta.
Soroba.
Omoni nombre oyo ekoki fo 20 20 po banini mpe bazwa espace. Moko namoni ya motuka oyo ekoki mpe deuxième.
Tika espace.
Bakotouche attention.
Jeep eza liboso na yo.
Azonga, oh, azonga. Kadogo!
Ofuye bango 3.
Kadogo!
Otika sentiment ya kokanga biso. Yo, oza na basentiment. Na kasho tozwa eloko mabe wapi? Toza na kasho.
Kokoba chaîne Pharaon.
Yo! Mata!
Mata yo zala
Yo! Yo!
Pesa mbongo na mbongo na ngai okoma okanga ngo. Eza yango nakufa nango, nakufa nango ko. Na congolais mpona
Kende kuna, mbongo eza nango yo moyibi. Tokende kuna, ozonga nango. Mata. Omata na vio nango. Mata. Mata.
Satan konte bato wana, kontaka.
Garde, kende. Mata.
Diable, konte bango.
Banda bosambela Nzambe mbangu, mongongo ya makasi, bosenga bolimbisi na bato nyonso bosala mabe, bato boboma. Bosenga bolimbisi na bamama oyo boviola.
Nga na vela pe te papa.
Lelo bookende bazo exécuter peine de mort, boyeba ke bokozonga lisusu te.
Zaidi ya wafungwa 170 waliohukumiwa kifo walisafirishwa kwa ndege kutoka mji mkuu wa Kongo hadi kwenye gereza lenye ulinzi mkali kaskazini mwa nchi hiyo ambako walinyongwa, mamlaka ya Kongo ilisema. 70 kati ya wafungwa hao walisafirishwa siku ya Jumapili, waziri wa sheria wa Kongo Constant Mutamba alisema katika taarifa yake, akiongeza kuwa wafungwa wengine 102 ambao tayari walikuwa wamepelekwa katika gereza la Angenga katika jimbo la kaskazini la Mongala tayari wameshanyongwa. Wanaume hao wamepatikana na hatia ya wizi wa kutumia silaha na wanajulikana kwa jina la Kulunas. Jina hili tafsiri yake ni uhalifu au majambazi wa mjini. Na wengi wa vijana hao wanatajwa kuwa na umri kati ya miaka 18 hadi 35. Constant Mutamba, waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema hayo katika taarifa yake.
Eza na fimbu, eza na minduki, tozokana. Boyeba ete nautaki koactualize circulaire oyo ezali koleve moratoire ya peine de mort, ya exécution ya peine de mort na mboka na biso, oyo ezalaka prise na 2023, e na actualize yango banda décembre 2024. Soki bakondane yo ozali kuluna, bakondane yo na peine de mort, boyeba ete bakoexécute yo.
Baadhi wamekaribisha hatua hiyo kama njia ya kurejesha utulivu na usalama katika miji, huku wengine wakiwa na wasiwasi kuhusu hatari za unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu. Tunakaribisha uamuzi huu wa waziri kwa sababu utasaidia kukomesha uhalifu wa mijini, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa na changamoto kubwa kwa wakazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wanaoishi katika miji, mji mkuu wa Kinshasa na miji ya jirani, kwani kuanzia saa 8 mchana huwezi kuendelea na kazi au majukumu yoyote kwa amani, kwa sababu tayari vijana hawa wahalifu wanaotambulika kama kuluna wanakuwa tayari wameingia mtaani kuanza kufanya matukio ya kihalifu, matukio ambayo yamekuwa yakipotezea watu maisha, matukio ambayo yamekuwa yakisababisha uharibifu wa mali, matukio ambayo yamekuwa yakisababisha uharibifu wa rasilimali, miundombinu na hata uzalishaji ambao unaweza kuwa maendeleo kwa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Espoir Muhinuka, mwanaharakati wa haki za binadamu, alionya juu ya uwezekano wa kunyongwa bila ya mahakama kutoa wito wa kuheshimiwa kwa taratibu za mahakama na dhamana za kimsingi. Anahofia kwamba shinikizo la kisiasa linaweza kusababisha hukumu zisizo na haki na mauaji ya kiholela. Hali nchini DRC ni ngumu na inahitaji mbinu ya pande nyingi au mbinu mbadala. Mapambano dhidi ya magenge ya mijini lazima yaende sambamba na juhudi za kupambana na umaskini, ukosefu wa ajira, kutengwa na jamii ambayo mara nyingi yamechangia uhalifu, alisema mwanaharakati huyo wa haki za binadamu nchini Kongo.
Na prison. Oyo moko ne.
Yo yaka boye, zala nsima awa. Yo monsieur, oloba loba oloba nini?
Pusana kaka boye.
Compléter deux colonnes, deux colonnes.
Deux colonnes, pusana.
Pusana, pusana.
Chef zwa naleka kuna image.
Emonana.
Sikoyo les prévenus batie
Basalaka bien rendre ya loboko.
Babangisa ngai. Balobi ya toza bana Nzambe, eloko eza te Nzambe.
Tosali baboloko ya ebele, makambo esalama biso toyebi yango te. Biso toyaki na baboloko, toya baprévenu, baye bazwi biso. Elonga kaka.
Ata ndele toyebisa tokende toa prévenu, ata ndele nini, ata ndele.
Basele ekweya na mai, bapeti babotoli bacombo trop, basali baexecution ya bacombo, babomi bato.
Akende kaka, tika akende, akende.
Kotia bango kuna.
23.
Boya, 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 boya.
Mande esilaka.
Tokei, tokei. Bonne année.
Na suka, na suka.
hukumu ya kifo mwaka 1981, lakini hukumu hiyo ilirejeshwa mwaka 2006 huku unyongaji wa mwisho ukifanyika mwaka 2003. Mnamo mwezi Machi mwaka 2024, serikali ya Kongo ilitangaza kuanza tena kwa adhabu ya kifo katika kesi za uhaini zilizofanywa na wanajeshi. Na mnamo mwezi Mei, wanajeshi wanane wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walihukumiwa kifo, na ilipofika mwezi Julai mwaka 2024, wanajeshi wengine 25 walitiwa hatiani kwa makosa hayo. Na hadi kufikia hivi sasa bado haijathibitishwa wazi kama wanajeshi hao tayari wameshatekelezewa hukumu yao ya kifo. Lakini kwa upande wa Kulunas tayari zaidi ya 200 wameuawa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku serikali hiyo chini ya waziri wake wa sheria Constant Mutamba ikigharamia mazishi hayo ya vijana hao wote zaidi ya 200, na wakati huo kesi ikiendelea kusomwa huku vijana wengine zaidi wakiendelea kupandishwa vizimbani kusomewa mashtaka yao na adhabu dhidi yao.
Zéro kuluna. Zéro kuluna. Opération zéro kuluna.
Mutamba zalazala, Mutamba umela, ye fa zala, mozalisi mpe azala le roi de la justice de paix. Olobi.
Ayebi mosala, bato baquartier ekomi pene à l'aise, baquartier ekomi à l'aise, bakende, kimia pene ekoti na mboka, bakende.
Biro te papa, mosala te, zéro kuluna, bakuluna esili, kuluna esili na mboka.
Kitoko. Continue, excellence, toza nsima na yo, félicitation.
Biso
Bakende, bakende. Bakende. Zala calme. Simba yo aza te. Eza polele boye. Bakende.
Esimbi.
Zéro kuluna.
Mwana moke, mosala eleka papa, sembola bango.
Tika bilembo, tika bilembo, tika bilembo, mokonzi, tika bilembo.
Akiongea katika moja ya hotuba zake, waziri wa sheria wa nchi hiyo Constant Mutamba alizungumza kwa uchungu akisema, hebu fikiria, unatoka nyumbani, unaiacha familia yako, wazazi wako, wadogo zako, ndugu zako, wakubwa zako na hata wengine wote ambao wako nyumbani kwenu kwa siku hiyo, unaenda kutafuta riziki. Unaporudi na kitu chochote ulichoshika mkononi kwa ajili ya familia ifurahi, unachoambulia ni msiba nyumbani, msiba usioweza kuelezeka wala kubebeka. Unakuta kuluna wameingia, wameua kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima, kuanzia wazazi mpaka waliokuwa karibu, hata kama ni majirani walijitokeza kutaka kuokoa au kutetea chochote. Na mauaji yao yanafanyika kikatili sana, kwa kuwapiga na vitu vyenye ncha kali, kuwachinja kama wanyama. Kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi ambacho cha utawala akiwa yeye ni waziri wa sheria, amesema hatokubali, na hii inaitwa Operation Zero Kulunas.
Kwamba hawa kuluna, kwa maana ya kwamba neno kuluna ni wahalifu, basi wataisha wote, ibaki zero. Na kufuatia utekelezwaji wa adhabu hiyo, tayari hali imeanza kuwa shwari katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa na maeneo ya jirani, huku vijana wengine waliobahatika kupata hukumu zisizo za kunyongwa za vifungo wakiiomba serikali ya Kongo iwapatie kazi ya kuwa wanajeshi wa nchi hiyo au askari wa nchi hiyo ili waweze kuilinda nchi yao, kuipigania, kuitetea, huku wakiahidi kuwa hawatoendeleza tena uhalifu huo. Hata hivyo, mashirika ya kupambana na kutetea na haki za binadamu kama vile Amnesty International pamoja na mengine yamejitokeza kumulika kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakisema vijana wale wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kupewa msaada wa kisheria, wanahitaji kubadilishiwa hali ya maisha yao ili waweze kuwa salama na kufanya mambo kihalali, wakijipatia riziki na kusongesha siku zao za maisha yao. Hata hivyo, Waziri wa Katiba na Sheria Constant Mutamba ameita viongozi wa kidini, wanasheria na kila anayehusika katika mwendelezo wa usomaji na uendeshaji wa kesi dhidi ya vijana hawa kuluna ambao wamekuwa tishio, huku akiwaambia ya kwamba hukumu ya kifo iko pale pale kwa aliyeua kwa upanga, naye atakufa kwa huo. Na ndio maana hapo awali nikakwambia ni hali isiyoweza kuelezeka inavyoweza kutafsiriwa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu kwa familia ambazo watu wao wameuawa kwa kupatikana na hatia ya mauaji na wao kuhukumiwa kifo na adhabu hiyo kutekelezwa, imekuwa ni vilio na misiba kwao, kwa sababu unaambiwa hata kama ni mbaya kiasi gani, akiwa ndugu yako bado unamhitaji. Hivyo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wale ambao walikuwa ni wahanga wa matukio haya, wao wanafurahi kwa sababu wataishi kwa amani, watatembea kwa amani. Familia za hawa ambao wanatajwa kuhusika au kuhusishwa na kulunas, wao wanalia machozi mpaka hivi sasa, pamoja na kwamba serikali ya Kijamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewagharamia gharama za kugharamikia mazishi, jambo ambalo kwao wanaona sicho ambacho walikuwa wanastahili. Nadhani wengi wangepata nafasi ya kuulizwa kile ambacho kingekuwa mapendekezo yao, wangeweza kushauri ya kwamba ndugu zao wajue tu wako hai hata kama watafungwa gerezani maisha. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinafanyika huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambacho mpaka hivi sasa tunaarifiwa kuwa hali ya usalama na ushwari imeongezeka katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa, huku wengine wengi wanaoendelea kukutwa na hatia wakiendelea kusubirishwa na kusafirishwa hadi huko katika gereza la Angenga nje ya mji wa Kinshasa, ni katika mashariki ya Goma, kwa ajili ya kusubiri kutekelezwa kwa adhabu yao. Tutaendelea kukuhabarisha na kukujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umebofya subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza